Wewe ni Mungu ambaye unaangalia zaidi afanyacho mtu na wala sio ukiri na uzito wa ukiri wake. Uliwaambia watu wakulilie mchana na usiku. Mimi huu ni mchana, nalia nifidie, usiku sikulia sawa sawa. Huu ni usiku, nalia nifidie, mchana sikulia sawa sawa. Kuna siku nilikuwa nalia, kwa mtu mmoja amefungwa, Mzambia mmoja, mzee mmoja Chikuta sio nani, yeye amekuwa ametoka hapa na yule. Walifungwa mle. Kuna siku moja nililia, akanifuata baadaye akasema, "Isee, na ufwe chikonko sana. Yaani nimesikia simanzi sana. Nimesikia simanzi sana. Kuna wakati nilikuwa nalia mpaka wafungwa wote mle ndani. Najua mzee amelia. Mzee amelia. Namwambia Bwana, sina imani. Ni kweli inawezekana maombi yangu ni dhaifu sana. Inawezekana maombi yangu ni dhaifu sana. Na inawezekana sifa na hali yangu machoni pako na machoni pa watu inaonekana ni hali ya mtu aliyekosea tangu utoto wake ama tangu ujana wake. Hata hivyo, ulisema wale watakaolia mchana usiku, je, mwana wa Adamu ajapo ataikuta imani aina hiyo? Inawezekana mimi ni mkosa, lakini imani ya kulia mchana na usiku utaikuta. Utaikuta. Kwa hiyo hiki kitu anataka tu mkae nacho vizuri. Juzi jana nimeongea habari za kwamba lazima uwe na siku moja kwa wiki au kwa mwezi sadaka ya Bwana.